Ruksa umfokee mama yangu?
Nisamehe. Nisamehe.
Na nani amekupa ruksa uanue hizo nguo?
Sirudii tena. Nisamehe.
Sasa rudisha hizo nguo sasa hivi kabla sijakasirika. Na lile deni unayemdai mama yangu, ole wako umdai tena, la sivyo nitachukua maisha yako mkononi mwangu. Toka!
Hae, hae, ao, ao, hae, hae.
Safi vipi? Safi tu. Shoga yangu, nilikuwa nimeona tu bwana nizirudishe tu hizi nguo.
Urudishe nguo ulivyokuja hapa kwa kunidhalilisha. Kila nikikuomba unisamee ndugu yangu hutaki. Leo narudisha nguo kweli?
Nimeamua tu shoga yangu tu nikusamehe. Si unajua mimi na wewe tena udugu tumetoka mbali. Kwa hiyo kudai baba kuzalisha shoga yangu nimeona sio vizuri. Bora tu nifanyeje nirudishie nguo zako. Zilikuwa ngapi vile?
Mimi sijui, wewe ndio unajua, wewe ndio ulotoa pale. Mimi nimekuomba.
Ah, ndio hizi hizi basi shoga yangu narudisha, umesikia? Nakuwekea hapa nipozikuta, umesikia? Mimi naondoka. Sawa eh?
Umenishangaza ujue. Umenishangaza.
Hamna. Kwa hiyo mimi naondoka basi.
Naona maajabu.
Sawa shoga yangu.
Karibu.
Haya.
Hivi mwanangu, naona duniani haya.
Nimeona.
Huyu sikaja hapa kanichamba. Nashangaa kaja hapa, si umemuona mwanangu? Kwa mbwembwe zote na maneno nimemuomba hapa kakataa. Nashangaa kazirudisha, sielewi.
Takuwa kusamehe tu, manake binadamu ndo alivyo.
Kwa kunisamehe hivi sijui, lakini labda kaamua.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha furaha.
Shoga yangu. Yaani leo siku yangu imekuwa mbaya kabisa yani. Si unajua nilikuwa namdai mama yake Sandra hela yangu.
Eh.
Sasa leo mwenyewe nikatoka huko nyumbani nimejipanga nikasema nikienda huko nitamkomesha. Nikaenda pale nikamkuta mama yake na huyo Sandra mwenyewe hapo amekaa hapo. Nikafika pale nikaanza kumdai hela yangu shoga yangu. Akaniletea sijui maneno gani sielewi elewi. Nikakuta vinguo vyake pale kavianika, nikavichukua vile vinguo vyake nikamwambia hizi nguo naenda kuuza.
We.
Mwenyewe kwa mbwembwe zote shoga yangu.
Kama nakuona.
Nikazibeba zile nguo nimeenda nimefika njiani shoga yangu. Hey, yani wewe acha tu. Nakikuta kile kisandra shoga yangu mbele yangu. Kavaa miguu meusi ya kichawi, usoni kajichora chora. Si unajua wale watu wanaoigiza wale wa kichawi kichawi.
Eh, najua.
Ndio nilivyokuta mtoto yule. Nimefika pale anza kunitisha, ananiambia, "He, nani kakwambia ule kanunue nguo nyumbani kwetu? Rudisha hizo nguo sasa hivi. Na kuanzia leo usimdai tena mamangu hiyo hela. Iwe mwanzo na mwisho, la sivyo maisha yako yatakuwa mikononi mwangu." We, shoga yangu nikarudi fanya kama naona nimerudi, naenda tu pale kwao na namkuta tena yule mtoto. Kakaa chini katulia tuli na nguo zake tu za kawaida, ile miguo tena sio.
Lakini shoga yangu na wewe una uhakika?
Kweli
Kijiji kizima hiki Mama Sandra tunamjua. Mama Sandra sio mchawi, mwanae sio mchawi. Ayo Sandra umemwonea wapi wewe na uchawi huo? Au wako uoga shoga yangu?
shoga yangu, yani wewe kama uamini, yani sijui nikwambieje. Kweli mchawi yule mtoto mchawi. Nimefika pale ananikata mijicho hiyo paka anatetemeka. Mimi nikazirudisha zile nguo nikamwambia mamake nini? Simdai tena, nitafanyaje shoga yangu mimi nife kisa madeni? Aka hiyo hela nimemwachia Mungu mwenyewe atanilipa.
Kwa shoga yangu naona umeridhika kabisa kwa chela yako hivi hivi kabisa. Kisa kutishiwa.
Yaani wewe acha tu mimi aka mwenzangu mimi naogopa shoga yangu kufa. Aka kisa hela nitatafuta tu, hela zinatafutwa.
Eh, shoga yangu hata usiogopi. Naweza kadai hela yako vizuri tu. Mtoto tu yule mtoto mdogo kabisa nakaa nakutishia mpaka hela yako unaisamee. Kwa jua hili shoga yangu unasamee hela.
Hebu punguza woga dada, nenda kadai hela yako.
Kaka, mimi siendi tena. Siendi, yule mtoto kwa alivyonitisha shoga yangu. Wewe unaongea tu hujamuona. Laiti ungemuona wewe usingeongea.
Tena afadhali nimekumbuka ulivyomtaja huyo Sandra. Sandra mwenyewe na mimi mwenyewe namtafuta, unajua namtafuta. Maana nimempa 2000 yangu akanichukulia sambusa. Hajarudi mpaka sasa. Nimeenda mpaka kwao kumkuta mama yake, sijamkuta naye pia. Yaani hapo mwenyewe ninamtafuta. Yaani nikimuona tu sambusa zangu arudishie na pesa zangu arudishie.
Shoga yangu wewe, yule mtoto mchawi usifanye hivyo. Wewe achana naye tu, wewe umjui vizuri yule wewe.
Shoga yangu mimi hata siogopi.
Shauri yako.
Hela yangu naitaka kwa jua ili mimi niachie hela. Na nikasema wakati mgumu shoga yangu.
Ila mimi nimekwambia tu shoga yangu. Yaani hapo kama wewe utaamini usiamini basi ila ndio hivyo. Yule mtoto mchawi shoga yangu. Tena mchawi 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 na yani wewe, wewe uje kukutana naye tu. Ukikutana naye mwenyewe 2000 yako unasamehe.
Shoga yangu hizo huo uoga wako tu.
Miaka. Sasa wewe kama unanibishia mimi ndo nilioyaona. Nenda. Nenda kamfuate yule mtoto, kitakachokukuta shoga yangu 2000 itakuponza. Hey.
Kumbe ndio hivyo.
Haya, nimekumbuka. Naomba ule mzigo wangu na mimi.
Shoga yangu ushaanza. Yaani shoga yangu mwenyewe hapa. Moja haikai, mbili haikai. Hata sielewi. Yaani hapa ndo nakwambia kakaangu katoka sasa hivi kaniachia 3000 huko ndani. 3000 yenyewe hata sielewi kama anapika mboga gani. Kwa hiyo shoga yangu mwenyewe hata sina hela, njoo hata kesho basi.
We, hey. Nini? Shoga yangu nipe hela yangu. Mimi mwenyewe njaa. Yaani wewe na kakako mle mimi nishinde na njaa. Inahusu. Naomba hela yangu shoga yangu.
Shoga yangu kaka mwenyewe hapa akaondoka kaniachia mikwala kama yote hata sielewi.
Bibi, kama vipi tugawane tu maskini. Kanipe utakuwa nacho basi.
Basi tufanye hivi shoga yangu. Basi mimi ngoja nikakuletea hata 2000 basi 1000 tu. Nipatie hata ya mboga na ya unga tupike ili kaka yule akirudi basi akute hata iko chakula.
Haya, changamka. Haya, muda unaenda.
Aye, aye,
Shoga yangu, mimi nimekuja hapa kuja kukuambia nasafiri.
Na ndio ile safari yako.
Ehe. Sasa shoga yangu, kuhusu mambo ya vikoba inakuwaje? Yaani hata sielewi hapa, si itakuwaje?
Kuhusu mambo vikoba, si utakuwa unatuma tu hela huko. Utakuwa utafosifosi huko utatuma, mimi nitakuwa naenda kukugongea.
Sawa, lakini he, si unajua vijijini, maana unaweza ukaipata, unaweza usiipate. Sasa hapa hata sielewi, sijui utanisaidia vipi.
Basi sawa, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, yani rafiki yangu, mimi nikipata nitakuwa na kugongea gongea, wewe mwenyewe pia utakuwa unanitumia.
Mm, mm.
Hivyo yani.
Basi hamna shida, manake mimi hapa na mipango yangu.
Shoga yangu, umemwona mtoto huyo?
Mm,
Ni mchawi. Unajua maana ni mchawi?
mm.
Ni mchawi balaa. Shoga yangu mimi alinitokea huyo.
Ehe.
We kichawi hatari.
Mm. Mi hata usinihadisie shoga yangu. Mi namjua vizuri sana huyu mtoto. Yaani hivyo unavyoongea wewe, naona kama unarudia rudia tu. Mimi namjua huyo mtoto. Mambo haya namjua vizuri. Chai hata sana sana tu.
Kashawahi kukutokea nini?
Ila tuachane na tuendelee na mambo yetu.
Basi ndio hivyo, safari njema, Mungu akutangulie. Mimi nitakuwa nakusaidia saidia hivi.
Basi sawa, hamna shida kwa sababu na mipango yangu kama nilivyokuambia. Nikipata tu pale nitakuwa nakutumia unanisaidia hapo kuniwekea au vipi?
Haya basi sawa.
Haina shida.
Haya.
aye, aye.
Wewe
Sandra.
ni nani amekwambia unitangazie kama mimi mchawi mtaani?
Hapana, naomba nisamehe, sirudii tena Sandra, nisamehe.
Sasa kwa kosa ulilofanya nitakupa siku hizi 2, utakuwa kwenye kilinge changu. Umenisikia?
Nisamehe Sandra, lakini naomba nisamehe.
Maswali yasona majibu.
Ona silali naona maajabu.
Mdogo wangu Sandra, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Sitoi msamaha kwa watu wajinga kama nyie. Mimi si mchawi, mimi si mwanga. Alafu si unanidai deni lako la sambusa, nataka nikulipe.
Hapana mdogo wangu, mimi nishakusamehe, mbona hata usinilipe, naomba tu unisamehe.
Wewe umenisamehe, lakini mimi sitokusamehe. Lazima nikuue,
Hapana mdogo wangu, usiniue, nakuomba.
lazima nikuue, lazima nikuue.
Samehe.
Hapo. Action. Hapo, asante kwa kunisamehe. Action.
Asante kwa kunisamehe,
Anza.
asante kwa kunisamehe, ila mimi sitokusamehe. Nitakuua,
Hapana mdogo wangu, usiniue, nakuomba usiniue, mimi nishakusamehe tayari.
nitakuua wewe.
Sandra.
Muda ule ukusogea, ulikaa hapo ukutani, unasogea unaenda wapi? Alafu hivi, kaa hivi. Ongea hivi. Kwa ongea hivyo hivyo.
Sasa nakupa siku hizi mbili, utakaa kwenye kilengo changu, umenisikia?
Kwenye kilinge changu.
Kilinge changu, umenisikia?
Haya, anza tena.
Kilinge
Ni nani aliyekwambia
tangaze.
unitangazie mtaani?
Baba.
Action.
Ni nani amekwambia unitangazie mtaani?
Nisamehe.
Sasa nakupa siku hizi mbili, utakaa kwenye
Utakaa kwenye kilinge changu. Sasa nakupa siku mbili.
utakaa.
Sasa nakupa siku mbili utakaa kwenye kilinge changu. Action.
Sasa nitakupa siku hizi.
Sasa nakupa siku hizi mbili utakaa katika kilinge changu. Action.
Sasa nakupa siku hizi mbili, utakaa kwenye kilinge changu.
Kilinge changu. Anza tena.
Sasa nakupa siku hizi.
Anza tena. Shusha mikono chini, anza.
Sasa nitakupa siku hizi.
Sasa nakupa. Sio nitakupa, nakupa. Action.
Sasa nakupa siku hizi.
Nakupa.
Ndio nimesema nakupa.
Haya, shusha mikono, action.
Sasa nakupa siku hizi mbili, utakaa kwenye kilinge changu.
Haya, anza tena.
Sasa nitakupa siku hizi,
Nakupa.
nakupa siku hizi.
Anza.
Sasa,
Mwangalie unaongea naye.
sasa nakupa siku hizi mbili, utakaa kwenye kilinge changu.
Haya, rudia tena. Ngoja makelele yapite. Mwangalie unayeongea naye. Ongea.
Sasa nitakupa, nakupa siku.
Nakupa. Anza.
Sasa, sasa nakupa siku hizi mbili, utakaa kwenye kilinge changu.
Anza.
Umenisikia?
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu.